Umelizika? Umelizika na kuuliza? Vipi shemeji? Wewe kunifanyia ubaya kama ukweli?
Wewe vipi kwani basi kuelewi?
Unielewe si ndio? Shemeji umenibaka. Umenibaka.
Unaweka kama nimekubaka?
Dalili zote nimejiangalia inaonyesha ni kweli nimefanya tendo la mapenzi. Umeniletea maji pale. Umeniletea vitu vyako vya ajabu ili mradi mimi nilale uje kunibaka. Ndio maana nakuuliza umelizika?
Basi kama unaona dalili za kufanya mapenzi ndio hivyo. Wewe unataka nifanyeje? Eh? Wewe unataka nifanyeje? Si ndio unachotaka hiko? Dalili zote za kutaka nikuonyesha. Lakini wewe uko na thamani yangu hata ya upendo. Uko unapenda wewe malaya wako. Wewe unataka nifanyeje? Ulichokiona ndio iko iko.
Wewe mwanamke, wewe ni shetani. Tena ni shetani wa kupindukia. Sasa nasemaje? Asante. Asante kwa hicho ulichonifanyia.
Kwenda bwana.
Vipi wife? Mbona nisikia makelele makelele hapa?
Hapana mama, niko naimba.
Nisikia kama watu mnazozana zozana.
Hapana, itakuwa masikio yako tu.
Sawa. Narudi dukani.
Mimi ndo.
Nenda pale kwa bibi kina Sema. Tena nazivisha. Au ndo sijui kuchagua siku zote.
Unajua. Na bibi bila moja hii yangu.
Haina shida. Leo mimi naona mke wangu umechoka sana, my wife, material, kuacha mimi nikapika. Kuna kusaidia.
Mume wangu asante.
Napenda?
Ndio.
Leo nakupikia kitu kinaitwa boko boko. Unajua? Utapenda utajilamba. Wewe pumzika, wacha nikakorofishe.
Ah, poa mume wangu.
Ah, asante.
Umerudi? Basi ngoja nikutolee kiti ukae.
Wife, naona uko sawa. Kitu gani labda kinakusumbua?
Hapana, mimi nipo sawa.
Hapana wife. Naomba uniambie ukweli. Au kwa kuwa mimi sina uwezo wa kukupa mimba, ndio maana kuna zongo sana na mawazo.
Hapana, na tusifikie huko. Mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Kwa hiyo usifikie.
Kisura mke wangu, una mimba?
Hapana mume wangu, sina mimba.
Kisura mke wangu, mimi nakujua vizuri. Una mimba.
Hapana mume wangu, sina mimba, itakuwa ni allergy tu ya chakula.
Unajua tokea asubuhi hapa sikuja kula chakula mpaka sasa hivi. Afu dalili hiyo unatapika ni dalili ya mimba. Wewe utakuwa una mimba. Afu unasema hauna mimba. Niambie ukweli. Una mimba?
Mume wangu bwana, mimi sina mimba.
Kisura, niambie ukweli. Mimi nakujua vizuri wewe. Na dalili hizi ni dalili mbaya. Ni dalili ya mwanamke kuwa na mimba. Kisura, naomba uniambie ukweli. Una mimba ama huna mimba? Kisura mke wangu, naongea na wewe. Niambie. Nadhani Kisura unijui vizuri. Au unaongea na mtu ambaye asiyekuwa na masikio? Niambie basi. Nataka nijue hiyo mimba ni ya nani? Tena usinivuruge. Sijui unanisikia? Haujui upande wangu wa pili. Unataka unitambue upande wangu wa pili? Unataka ujue upande wangu wa pili? Hiyo mimba ni ya nani? Naomba uniambie. Usinichanganye, usinivuruge. Uniambie hiyo mimba amekupa nani? Kumbe hujui upande wangu wa pili.
Mbona niangalia hivyo, nimefanyaje?
Lilian, umelizika? Umelizika na kuuliza?
Baba mtu, kwani mimi nimefanya nini?
Ukiangalia mazingira mimi nakugharamia hapa. Kila kitu kuhusu maokoto, kuhusu kila kitu naleta hapa. Ile wewe unanisaliti.
Hapana mpenzi wangu, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Unajikataa. Unajikataa.
Ngea, mbona sikuelewi? Mimi nimuingize nani mundani? Ndakuuliza nimuingize nani mundani?
Kanjibay.
Unadhani mimi sijui? Upuzi wako wote uliofanya. Niliweka uangalizi kila kona.
Tena nataka uniambie ukweli kabisa. Hiyo mimba amekupa nani? Kumbe mimi unijue. Unataka nikuoneshe upande wangu wa pili? Unataka nikuoneshe? Sasa mimi nakwambia, yaani mimi huku nikiondoka, nyinyi ndio mnafanya machafu.